Inahusisha ndani yake katika ushairi kuna nyimbo na mashairi yenyewe na maghani. Kwa hiyo katika ushairi sana sana ushairi unategemea lugha ya kiufundi na ya kisanaa. Ili liitwe shairi lazima pawepo na lugha ya kiufundi na ya kisanaa, kuzingatia ulali wa vina na mizani na mambo mengine mengi kama hayo.
Katika mashairi kuna mashairi ya kimapokeo pamoja na mashairi ya kisasa. Yapi wewe unafanya kati ya haya?
Kwangu mimi nimejipambanua kwa mashairi ya kimapokeo, yani nafuata mkondo ule wa zamani wa kina Sheikh Shaaban Robert, kina Andanenga, wa kina Kaluta Mriabeidi, ndio mashairi ambayo mimi nafanya. Nafanya mashairi ya kimapokeo.
Tukumbushe shairi lolote lililo karibu kichwani mwako hapa.
Shairi ambalo huwa nalipenda sana na lipo karibu ni ile shairi lenye anwani inayosema kila mkuu na pake. Kila mkuu na pake, ukimalizia anaweza kusema hana hadhi ya kihama. Anasema kila mkuu na pake hana hadhi ya kihama, yamenishinda makeke ya jiji Dar es Salaam, wa kucheka na wacheke, narudi kwetu Mtama. Kila mkuu na pake hana hadhi ya kihama. Kila mkuu na pake jijini leo na hama. Jiji la joto mvuke, jua kali linochoma, pia mshike mshike watu wenye uhasama. Kila mkuu na pake hana hadhi ya kihama. Ya nini nifedheheke, wakati kwetu ni kwema, nina watu si mpweke, acha nirudi kwa mama. Jiji la nipiga teke, kwangu mimi si salama. Kila mkuu na pake hana hadhi ya kihama. Kalamu chini niweke, nisiseme yote hima, mengine bora nishike, nisimuadhi karima, nitazikosa za kwake rehema zilizo njema. Kila mkuu na pake, acha nirudi kwa mama.
Umezungumzia karaha za jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam likukera?
Dar es Salaam haikunikera, lakini nilijaribu kuandika hili ili kuweka mambo wazi ambayo yapo Dar es Salaam, tofauti na watu wengi ambao huwa wanafikiria watu wa mikoani na maeneo mengine kwamba wakifika Dar es Salaam kila kitu ni rahisi ama vipi. Kwa hiyo nikajaribu kuwaonyesha kwamba Dar es Salaam si jiji la lele mama. Jiji hili ni chekecheke. Wakuja hapa inatakiwa afunge mkanda kisawasawa, na si wakuja tu, hata wenyewe wenyeji. Kwa hivyo kutokana na mambo mbalimbali ambayo niliyaona, watu wengi wakikimbilia Dar es Salaam kwa kudhani kama kuna ahueni ya maisha, ndo nikaandika shairi hili kwamba Dar es Salaam kama hautafunga mkanda basi asubuhi tu utarudi nyumbani.
Tuzungumzie ufundi wenyewe wa kutunga mashairi. Unazingatia nini unapotunga shairi mfano?
Kwangu mimi kama nilivyosema, najipambanua kwa mashairi ya kimapokeo, maanake nafuata ulali wa vina na mizani. Shairi langu mimi ninaloandika mara nyingi huwa najikita katika mambo hayo, ulali wa vina na mizani, na mtindo ambao sana nautumia ni mtindo wa talbia, yani mistari minne kwa kila beti na mizani 16. Kwa hiyo kila kipande kinakuwa na mizani 8. Ijapo muda mwingine naandika mitindo mingine, lakini sana natumia huo.
Msikilizaji, Together as One, Philip Lucky.
Yako ni makala ya Nyumba ya Sanaa. Naye Musa Chinduli Malenga wa Mikindani. Mikindani ni kule Mtwara, kusini mwa Tanzania, msikilizaji. Yeye